Mnaimba nyimbo mliozoea haziendi, mnajaribu kulazimisha haziendi, mnawaambia watu piga makofi hayaendi, shangilia hayaendi. Kumbe kuna kamtu kapo katikati kananuka dhambi na kana ujasiri, na tu wengine ndio kabisa kabinti kana kuimba praise kametoka kuzini na mpiga magitaa, na wote wako hapo, mmoja anapiga gitaa, mwingine naimba. Mchungaji unajaribu kuhubiri neno haliendi, kumbe una Akani. Akani katikati ya kanisa. Yoshua hakuamini, akasema ni kweli, akasema eh. Akatuma watu waende kwenye hema yake wakachukue vile vitu, wakakuta kweli wamevileta. He, wewe nilikuamini. Si unajua kuna mtu unamwamini alafu vitu anavyovifanya mpaka akili yako inachanganyikiwa. Baba, unamwamini sana mkeo, si ndio? Si unaamini yako kama mama ni kapole? Si unaamini yako kama mama kametulia? Paka kuna wacheka wa wenzako, haya ameoa maraya, haya, maraya. Hujui siri iliyo kwenye kifua cha mkeo. Kwa taarifa yako, hata watoto ulionao huenda wengine sio wa kwako. Sisemi muende kuangalia watoto wenu, msilete matatizo. Uumbaji wa Mungu unaendelea. Hata ukiona kuna katoto kametokea hapo kana kichwa cha watermelon, wewe kichwa chako cha papai, amini uumbaji wa Mungu unaendelea. Hata kama kuna katoto macho yako juu juu, utafikiri kanapima ni lenzi ya kuangalia vitu gani kwenye kompyuta, kana macho yako nani, wewe ya kwako yamefifia kama ya Wachina. Amini uumbaji wa Mungu unaendelea. Kwa sababu kama watu wamekusaidia kupanda mti kwenye shamba lako, palilia. Ya, ndio. Palilia tu, matunda utakula wewe. Unafikiri kwenye mashamba yenu yote yale miti yote mzee, unafikiri ulipanda yote? Kuna wengine walikuwa nakula embe akarusha likaota, unapalilia unakula. Wengine walikuwa nakula avocado akarusha limeota, ni la kwako. Yaani kuna watu wamekusaidia kupanda. Sitaki kuleta migogoro kwenye familia za watu. Mimi hapa nahubiri tu kwamba yawezekana ako kamama kamekuletea material kutoka sehemu nyingine. Msituone tu mama tungine tupole. Kana siri. Wewe ujiulizi swali. Kalikuwa kana kuomba hela zamani na wewe kwa ustinji wako kakakwacha. Saa hizi unakuta tu kamesuka nywele. Nini? Kaka zangu. Kamevaa nguo mpya mpaka leo unakashituka. Ni wewe? Asa, ni mimi. Kaka zangu. Pigilia mstari kaka zake. Kaka zake. Kumbe kana watu. Na kwa sababu duniani hakuna kampuni itakuja kujenga barabara Kenya, kujenga manini Kenya, kujenga vitu mbalimbali kuwasaidia, wasiweke bango lao. Mnaelewa bango? Posters yao. Lazima tutasikia kwa ufadhili wa Amerika, kwa ufadhili wa Korea, kwa ufadhili wa nini, wanaweka bango lao. Sasa wewe mke wako anakuambia niachie pesa ya matumizi. Ah, tumia akili. Atumia akili. Oh. Ah, mwacha tumia akili. Utarudi jioni unakuta kuku ziko kwenye hotpot. Utarudi unakuta pilau limepikwa linanuka kutoka getini. Utarudi huku unakuta kila kitu, majuisi, masoda. Una nini? Ametumia akili. Lakini waliomsaidia kwenye hiyo akili lazima waweke posters. Lazima waweke. Ndio unakuta katoto kamezaliwa kana miguu unajiuliza hii miguu imetoka wapi? Posters. Kwa udhamini. Zile kuku ulikula kwa udhamini wa miguu hivi. Nakuta katoto kama kana kichogo kirefu kama hama. Unajiuliza hiki kichogo kimetoka wapi? Ndio zile kuku ulikuwa unakula zile kiti nani zile poko sijui vitu mbali. Ndio sasa kwa udhamini wa chogo.
Waendelea kuwa mbaili kwa mke wako. Ulikaleta kama ka watu hapo kateseke. Kila kukuomba hela unamwachia 100. Unamwambia umo umo nyama, vitunguu, nini kwenye 100. Mpaka sasa anakuuliza economy ulisoma ya wapi? 100 ilete nyama, vitunguu, nyanya, vitu. Subiri mabango. Usianze kukangalia tutoto twako. Hey, aka, hey, aka. Unatukagua nini? Mbona unapokula kuku ukagui kwamba hii, hii? Tunza mkeo. Mwachie matumizi ya maana. Mnanisikia wanaume? Mwanaume yeyote ambaye unatoa hela mpaka mke wako akuombe, wewe sio mzima. Wewe sio mzima kabisa. Yaani mke wako mpaka jieleze, afafanue, naomba pesa ya nini? Ya nyama, nyama gani? Kilo ngapi? Sijui vitunguu vingapi? Nyanya ngapi? Mafuta lita ngapi? Ai. Msiwaone wamama wengine, sio kwamba ni malaya, lakini wameshashindwa. Maana amezungusha machungwa, amezungusha maembe, maevocado, manini. Mwisho anakutana na mwanaume wa Red Cross. Anamwambia mama, unapambana sana. Kwa una mahitaji? Ndio. Nini? Watoto wanasoma, renti nini? Oh. Naweza kukusaidia? Ndio. Anamsaidia mara ya kwanza. Anakaa tena naye, anamsaidia mara ya pili. Hakuna msaada unaotoka kwa mwanaume usio na sababu nyuma ya pazia. Huku mwanzoni anaonyesha kama Mtakatifu Paulo. Anakusaidia kama hana shida. Anakusogeza mahali. Mwisho mama anapokea misaada ya huyu kijamaa miezi. Amemsaidia. Mama anajiuliza swali, msaada huu mimi nitalipa wema gani? Wema gani nitakaomsaidia? Mwisho anajikuta anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Anasoma mistari inasema Petro na Yohana wakawa wanapanda kwenda kusali saa 9. Wakamkuta mlemavu kwenye mlango. Wakamuuliza, wakamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Mama na yeye anasema fedha na nini sina, nilicho nacho. Mnashangilia? Mnashangilia? Haya sio ya kushangilia. Kwa sababu anapotoa alicho nacho, kuna wanaume nimesema jana wana mashuti ya Ronaldo na Messi. Shuti moja ndi mama anarudi nyumbani na goli la Ronaldo. Ndio kanatokea kwa katoto. Wanaume, tunza wake zetu. Tutunze wake zetu. Amen. Tunza nani? Mke. Kijana mmoja aliniambia, unajua pastor, mke wangu aniheshimu. Nikaniheshimu, nikamuuliza unafanya kazi gani? Nipo tu nyumbani, anailipa rent nani? Yeye, chakula yeye, sijui nini yeye, alafu haniheshimu. Nikamwambia kijana wangu, hakuna mtu anaheshimu dead body. Wewe ni maiti. Subiri kuagwa wakati wa mazishi ndio utapewa heshima za mwisho. Unakaa unalishwa na mwanamke, huna hata aibu. Kijana kabisa unakaa unakula chakula cha mwanamke. Na wewe unashangilia pamoja na watoto, unamuuliza mke wangu tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama. Mwanaume mzima kabisa unashangilia, huna hata aibu. Wewe sio mwanaume umereft group wewe. Mwanaume unalishwa. Sikia aibu. Kuna wakati.
Wanawake wanatukejeli, amenunua gauni nani dress. Maana kwetu wanaovaa wanawake tunaita magauni, nyie mnaita dress, si ndio? Amenunua dress ya wanawake, alafu kwa kejeli anakuomba wewe umsaidie kufunga zipu. Funga, funga. Na wewe unakazana, huna aibu. Yaani unafunga zipu aliyonunua nani? Huvalishi mkeo, hutunzi mkeo, unatamani wa wenzako barabarani. Wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Kuna watu wamewatunza, kuna watu wamewapeleka saruni, wakawanunulia dress, wakanunulia viatu, wakawaletea tumafuta tuzuri. We unakuja kumletea mke wako mifuta ya mgando. Aliyekwambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli nani? Nani alikwambia ni mnyororo wa pikipiki? Unamletea migando. Wanawake wanapaka mafuta yanatikiswa kwanza, ndo anakamua yanalia, alafu ndo anapaka. Alafu nasema mke wangu hapendezi, ngozi zake sio nzuri. Kuna mafuta ya wazee. Sisi wazee tukipaka ya mgando sawa, ngozi zimekomaa tunazisiriba zikae sawa. Sasa wewe unaona miaka 30 40 mgando. Mke wako anagombania mafuta na watoto wa shule. Watoto unaamka asubuhi, mama nini? Mafuta yako huku, yanatafuta nini? Turudi kwenye neno. Biblia inasema Akani akasema umetufadhaisha, tulikuamini, kumbe namna hii. Biblia inasema wakamchukua yeye. Hapo sasa madhara ya dhambi yanaanza. Wakamchukua yeye Akani, wakachukua na watoto wake, wakachukua na ng'ombe zake, wakachukua na punda zake, wakachukua mpaka mahema. Kasoro Biblia haitaji mke. Mzee, mke alienda wapi? Sijui alikimbia tu, mama tujanja. Kalipoona moto umewaka kakachomoka. Wakachukua watoto wake, mbuzi zake, ng'ombe zake, wakazipeleka bonde la Akori. Unajua kila nchi, kila jamii zamani walikuwa na sehemu ya kunyongea watu. Sijui kama huku Maua mlikuwa nayo. Yaani watu wahalifu wanatupwa kule. Sasa hao na wao walikuwa na bonde la Akori ambapo walikuwa natupa watu, wakawapeleka kule, wanapigwa mawe watoto, hawakuweko kuiba. Ng'ombe zinapigwa mawe, asikuweko kuiba. Mbuzi, kondoo, mpaka mahema yanachomwa, hayakuweko kuiba. Aliyeiba amesababisha mateso kwa watu ambao hawakuhusika. Kwani watoto walikuweko wakati anaiba? Mbuzi zilikuweko. Watoto wanauawa kwa dhambi ya baba yao. Nataka nikwambie, tunapokuhubiria habari za wokovu, usifikiri kwa ajili yako, usiwe selfish. Tunapokuhubiria sio kwa ajili yako, ni kwa faida ya familia nzima. Wewe ukiokoka, familia nzima itapata neema. Wewe ukiokoka, mpaka nyumba, huyu mahema yalichomwa. Maana yake ukiokoka, hata vitu vya nyumba yako vinakuwa. Sasa mchungaji, vitu vya nyumba vinaokokaje? Umewahi kwenda kuhudhuria nyumba ya wapagani wakianza kupigana? Kuna kitu kinakosa kushiriki vita. Kila kitu kinashiriki vita. Ukiingia mle ndani unakuta mastuli yamegeuka juu, masofa yamepinduliwa, masahani yametolewa humo, yote yameshiriki vita. Yaani sahani ilikuwa inasema unampiga baba, twa, na yeye mwiko na au unasema unampiga mama, ngbe. Yaani kila kitu kinashiriki vita, vikombe, sahani. Hawa watu wakiokoka, sahani zimeokoka, vikombe vimeokoka. Hujawahi kuona kuna mtu ni mlevi mpaka godoro linapata taarifa kilewa? Analewa mpaka godoro linapata nani? Linapata taarifa. Mnalikuta kesho nje limeanikwa. Alafu wamama wanavyotunza siri za waume zao. Unamuuliza, hey, godoro, era watoto. Kuna unajiuliza, mbona hii familia haina mtoto mdogo sana? Mbona watoto wote ni wale wa kwenda wenyewe toilet? Kumbe na litoto lina ndevu. Likilewa mpaka godoro linapata taarifa.